Nahodha mwingine ameondoka juzi kati hapa na ametambulishwa Jangwani. Kwani wasingeunganisha kwa watatu ili tukio likamalizika, lakini wameweka nusu nusu
Na sasa wewe jana ukuja kuwepo kwenye press.
Nafikiri situation ya Bocco pamoja na Mkude inatofautiana na Mohamed Hussein kwa hivi sasa.
kwa sasa hivi.
Current situation yao inatofautiana. Ukiangalia sasa hivi Mohamed Hussein ni mtu ambaye amekwenda kujiunga na Yanga na amekwenda kujiunga. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanapaswa kuelewa. Kwanza, kujiunga kwake yeye Yanga kuna utofauti mkubwa pengine hata na labda ilivyokuwa kwa Mkude. Huyu ni mtu ambaye tulishawahi hata kuzungumza hapa, kiufundi bado tunaamini anaweza kwenda kufanya kitu kikubwa tu kwenye position ambayo anakwenda kucheza, then ni kwenye timu ya mpinzani wako. Kwa hiyo kuna namna ambavyo bado anaonekana ni mtu ambaye anakwenda kuweka nguvu kwa mpinzani, kitu ambacho kinaweza kisioane sana na situation ya Mkude pamoja na Bocco. Bocco of course ndo kama vile ulivyoona aliondoka pale akaenda JKT na vitu kama hivyo, kwa hiyo na ameshastaafu soka.
Na amesha staafu pia soka.
Kwa hiyo manake ushawishi wake kiujumla tu katika mpira haupo tena, na ndo mazingira yake kama hayo. Mkude pia hata namna ambavyo amekwenda pale Yanga umeweza wewe mwenyewe kuona hakuwa na ushawishi mkubwa katika ile timu licha ya kwamba ni wapinzani wakubwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kwa sasa na yeye situation ya kuagwa ina make sense, yani ile nguvu ya kuagwa kama nahodha, kama legend wa timu inapata nguvu, hasa ukizingatia maisha yake yalivyokuwa pia ndani ya Yanga. Lakini Mohamed Hussein ndo kwanza yuko fresh, amesaini mkataba ndani ya Yanga, anakwenda na sio tu mchezaji ambaye anakwenda labda ukahisi kwamba labda ukawa unamwekea viulizo, yani ni mtu ambaye anakwenda kabisa kuweka nguvu yake pale, na huwezi jua itawafaa kiasi gani kuelekea huo msimu unaokuja. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu kinaitwa timing, pengine naye jambo lake litakuja, lakini sio kwa sasa, kwa sababu bado anaonekana anakwenda kuongeza nguvu kwa mpinzani kutokana na situation yake jinsi ilivyo.